Tabora, karibu Toronto.
Haya yamebainishwa na makamu mwenyekiti wa sekta ya viwanda mkoa wa Tabora, Donatus Lupoli na Mohamed Hamidu katika wiki ya mlipa kodi ambao ni miongoni mwa wafanyabiashara mkoani hapa. Mbali na kupongeza mahusiano yaliyopo kati yao na TRA kuliko hapo awali, wanaeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili.
TRA kutokuwa na muda maalum na bajeti kwa ajili ya kutoa elimu ya ulipaji wa kodi kwa wadau wa kodi. Mashine za kutunzia hesabu EFD machine za wasajiliwa wa VAT zilizo nyingi ni mbovu na husababisha usumbufu mkubwa katika utunzaji na utoaji wa risiti, huharibika mara kwa mara na kusababisha kero kubwa kwa watumiaji.
Wamefanya mabadiliko ya kasi kubwa sana ya kurudisha mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika kati ya mlipa kodi na mtoza kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo awali mlipa kodi na mtoza kodi walikuwa ni chui na paka, lakini sasa hivi ni pete na chanda.
Thomas Masese ni meneja wa TRA mkoa wa Tabora, anakiri kuzipokea changamoto hizo na kueleza mafanikio yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 2022 2023 mkoani kwake.
Tumepewa lengo la kukusanya bilioni 25.67. Kati ya lengo hilo, robo ya kwanza ambayo ilianza Julai 2022 hadi Septemba 2022, lengo lilikuwa bilioni 5.84, lakini tulifanikiwa kukusanya bilioni 6.16 ambalo ni ufanisi wa asilimia 106. Ufanisi huo ukilinganisha na robo ya kwanza ya mwaka 2021 na 22, pamekuwa na ongezeko la kodi kiasi cha shilingi bilioni 1.74 sawa na ongezeko la asilimia 39.
Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo ametaka kila mtu awajibike katika nafasi yake na kukomeshwa kwa rushwa katika ukusanyaji wa mapato hayo.
Meneja wa TRA ukisaidiana na viongozi wenzako ndani ya mamlaka, msiruhusu wafanyakazi wachache wakafaidika huku wengine wakikosa haki zao za msingi. Vyombo vya dola vipo, na katika hili sitaki kuona suala hili linafumbiwa macho kwa pande zote mbili, yaani anayepokea rushwa na anayetoa rushwa.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.